Timu inayojulikana Tanzania hapa ni Yanga, kwa sababu hata juzi kwenye ile michuano alivyokuja Arsene Wenger mara ya kwanza CAF waliwaficha wale akina Arsene Wenger, walisema kwamba na Yanga yumo, lakini Arsene Wenger alivyokuja Benjamin Mkapa anakuja kushangaa nguo nyekundu, akiangalia Pacome muoni, Aziz Ki muoni, Mudathir muoni, akiangalia Yao Yao muoni, akiangalia hey, Afsa kuchomekea hayumo.
Max Nzengeli.
Max Nzengeli afsa kuchomekea. Kwa lugha nyepesi basi muite hata Mbappe. Unaona bana? Wakija kuangalia wanaona John Bocco akasema hamna wachezaji humu. Arsene Wenger kaondoka, hakupata hata mchezaji wa kwenda kuzugia kule kwao. Lakini na kuhakikishia mechi ile kama Yanga ingeshiriki, baada ya kifilimbi kile kuisha, Pacome tungemkosa, Aziz Ki tungemkosa, afsa kuchomekea Pagdani yule Max Nzengeli aka unaweza ukamuita Mbappe tungemkosa. Yaani hebu angalia kwanza magoli ninopiga mimi.
Lakini kamuona Moses Phiri.
Nimesema hivi ndugu yangu, hebu unavyosema Moses Phiri, msimu uliopita walimchezesha mechi zote, lakini msimu huu ukashuka kiwango, hawamchezeshi tena mechi. Hebu angalia ile mechi waliocheza na juzi juzi walimecheza na EF. Hebu angalia lile goli la kwanza la yule Baleke. Unaona kabisa goli lile ni sadaka lawe. Unaona bana? Yani ile ni sadaka lawe shehe. Na hisi kama wao walikuwepo Benjamin Mkapa. Hebu angalia ile pasa alotoa yule mchezaji wa EF, unaona kabisa alimgia Baleke. Yani ni dhahiri kabisa. Yani EF kama wangekuwa makini wale viongozi, basi wale yule mchezaji angeundiwa tume ya TAKUKURU ile. Yule kala mlungola watoto wa Modi.
Wababe wenu wale.
Nimesema kala pesa kwenye mpesa. Sasa mnavyosema wababe wetu, nasema hivi, moja kati ya timu ambayo mpaka sasa hivi inazidi kujipalia moto, yani itakuja kudondoka kifo cha mende, yani ile itakuja kuungua kama ubwabwa. Yani unaiva juu na chini ni EF.
Ina maana Mashaka unawaombea mabaya EF?
Nani EF? Unajua nini ujue? Unajua hivi vitimu huwaga vinakuja vinaikamia sana Yanga. Kwa sababu gani? Amenikamia mimi, ameweza kunifunga msimu uliopita na mzunguko na msimu huu tena kanifunga tena. Alafu mwisho wa siku alivyotoka kunifunga mimi, alikuwa anaenda kucheza sina Dodoma Jiji, kaenda kufa kule. Unaona bana? Sasa hebu piga mahesabu. Hivi angalia ile hadhi ya Yanga, afu angalia hadhi ya Dodoma Jiji, alafu mimi EF ananifunga, alafu anaenda kufunga na Dodoma Jiji. Kwa jinsi gani wale madogo huaga natukamia sisi, sijui ukinyemba, sijui magoli ya kawaida. Sasa wananifunga mimi, wanatamba mitandaoni, wanakuambia wao EF sasa wanajiita, wanakuambia babe wa Yanga. Sasa tunasema hivi, okay, wamenifunga misimu miwili. Wawakumbuke kuna timu moja ambayo inatoka mkoani Iringa tunakotokea mimi, kulikuwa kuna timu inaitwa Lipuli. Walikuwa wanatukazia hivyo hivyo, walikuwa wakikutana na sisi wanatukazia kweli kweli, aidha tuwe sare ama tupigwe. Ila wakikutana na watoto wa Mudi na vitimu vingine wanajipigia tu. Lakini sasa mwisho wa siku sasa tukaja tukakutana nao mwisho wa msimu, wanaomba kudula ya Yanga pointi moja wabaki na ile. Tuliwashusha daraja mpaka sasa hivi hajulikane hata ile daraja la kwanza hawamu sasa hivi. Wakaja Mbeya City hivyo hivyo, mwendo huo huo wanaikamia Yanga, lakini kwa mwisho wa siku sasa waulize Mbeya City wako wapi? Wakaja Mbao hivyo wanaikamia Yanga, waulize mpaka sasa hivi Mbao wako wapi? Wanabaki kukata mbao kwao Mwanza huko. Kwa hiyo hawa EF moja kati ya timu ambayo inakuja kudondoka kifo cha mende, na sidhani kama itaenda kucheza hata daraja la kwanza.
Kwa hiyo
Bwana, itakwenda kudondoka mabonde kuinama, ni EF namba 1.
Wababe wa Yanga wanakwenda kudondoka.
Nasema hivi hawana na mimi nisema hivi hawana ubabe wowote, magoli yao ni ya ukinyemba, biashara imeisha.
Kwanza wanakubali kama ni wababe wenu.
Kwa sababu haiwezekani wanifunge kwao, mbona akija Benjamin Mkapa na walamba. Kwa hiyo tuambie hivi, acha mimi siwaiti wababe, bali nawaita wale kwamba kama wanajifanya kama mashujaa, ila kama wanajifanya mashujaa okay, tunasema wametuvurugia ni bite ni msimu uliopita, wakaja katufunga tena msimu huu, na sisi tunawapongeza kwa hili kwa kutufunga kama mabingwa wa nchi tuliobeba medali za kafu. Ila kihama watakachokuja kukutana nacho alichojisemea Makonde nangu ida ni kunyole. Bwana, tunaenda kumshusha daraja yule. Na mechi ambayo kadri siku zinavyozidi kuzunguka EF wale tutakuja kukutana nao mwisho wa msimu. Alafu tulivyokuwa na bahati mbaya na timu hizi zinazotukamia, huwaga tunakutana nazo, yani aidha mechi ya mwisho au bado mechi mbili tatu ligi iishe. Hapo huwaga tunagonga. Ukisikia ule msemo kwamba Na ukitaka kumuua nyani usimtazame usoni. Ndio hapo utapokuja kumuua yule EF. Nasema yule anazidi kujipalia moto. Si tupo Tanzania hii. Nikiwa kama rais wote Tanzania, hawa wote wanaojaribu kutukamia sisi. Moja kati ya vilabu ambao mpaka sasa hivi na hasira navyo ni EF. Moja kati ya mchezaji mpaka sasa hivi waga na mlala naota yule anayejifanyaga Pogba yule. Na hii sijui unamjua anajifanya Pogba. Yule alotufunga goli mbili anajifanya anaburuta kwenye nyasi zile za Benjamin Mkapa.
Mkandaji.
Haya, huyo ndio alomuita.
Kibu D.
Sasa huyo baba huyo nakwambia hivi sasa hivi anatamba mpaka sasa hivi anasema kwamba kwa sababu anajiita si mkandaji wa nini? Wamempa hata kwenye mechi ya Jumapili anasema nani mgeni nini?
Mgeni rasmi yule.
Sasa unashindwa kumwalika Mama Samia au waziri wa michezo, unashindwa kumwalika au mgeni rasmi eti kwa sababu anakaita kale sika mkandaji na vigoli vyake vya ukinyemba, anakuambia yeye ndo mgeni rasmi kwenye mechi ya Jumatatu.
Lakini aliwafunga msimu uliopita.
Na nimesema hivi yule Kibu Denis yule mimi na wasiwasi naye yule ujue, kwa sababu siku ile hata alivyonifunga zile goli sikulala, nilikwenda kukwea gari moja kwa moja nikaondoka Iringa. Nikasema mpira wa Tanzania si basi tena. Haiwezekani Kibu Denis mwenye jina jepesi kama mgogo anifunge goli mbili. Nikasema hii sio bure bure. Na kwenda kuchungulia nikiwa Iringa nakuta goli la ukinyemba. Sasa yule nimekwambia yule atakuja kuporomoka yule, hatocheza ligi yoyote ya Tanzania hii. Yaani hataonekana kabisa. Si tupo Tanzania hii? Nikiwa kama rais wote Tanzania, nikimwangalia yule Dennis Hayo majina mengine mnaongeza nyinyi, yule anaitwa Dennis, yani ana jina jepesi kama mgogo.
Kibu D.
Sasa yule ninakwambia yule atakuja kuporomoka, yani hataonekana hata zile mechi ambazo zinacheza daraja la kwanza la pili. Yule tunakwenda kumsahau katika ligi ya Tanzania. Nakwambia mimi kwa sababu unajua Yanga, yani unapiga makao makuu ya nchi. Yani unavyoipiga Yanga, unapiga makao makuu ya nchi. Unaona? Kwa hiyo yule Kibu CG Dennis yule.
Kibu D.
Nimesema hivi anajifanya Pogba yule. Nimekwambia hivi, salijifanya anaburuta zile nyasi. Mbona kwenye mechi kadhaa ambazo amefunga sijamuona kuburuta nyasi? Yaani unaweza ukakuta siku kata anaburuta zile nyasi, unaweza ukakuta litufunga macho ya wanasema kiini cha macho kile. Unaweza ukakuta alikuwa anaburuta, kumbe yenyewe mnasema anaburuta nyasi, kumbe katandikiwa ngozi pale chini. Kwa hiyo yule nakwambia tunakuja kumsahau kwenye ligi ya Tanzania. Wacha atambe misimu kadhaa, ila kihama kitakuja kumkuta. Wawili nimekuhesabia. Moja klabu Yefu anajipalia moto, atakuja kuiva kama ubwabwa juu na chini. Mbili, mchezaji kutoka kwa watoto wa Mode yule Kibu Denis, yani yule na hasira naye yule. Na ndio maana naomba hata siku ya tarehe 5 isifike haraka. Yani naomba ifike haraka kabla sijafa. Niende nikamuulize nani, sio Kibu Dennis.
Kibu D. Mkandaji.
Nakwambia hivi hana ukandaji wowote. Watoto wale ni wachawi, watoto wale ni ukinyemba, biashara imesha, hamna mpira wowote, hamna majabu. Hebu angalia zile blockbuster anazopiga Aziz Ki, angalia mpaka leo Manula yupo kitandani Morogoro kule, mbavu zote zimepinda. Hizo blockbuster sasa.
Ni kwa sababu ya nini hiyo?
Nakwambia hivi ilikuwa kwenye mechi ya ngao ya jamii. Aziz Ki alipiga blockbuster one misery. Manula alijaribu kudive ile. Unaambiwa alivyojaribu kuupata ule mpira, mbavu mabandama na figo zikaenda upande mpaka leo yupo Morogoro kule amelazwa kule. Muulize hata golikipa wa juzi alivyokutana na afisa kuchomekea Max Nzengeli aka Mbappe pale Benjamin Mkapa. Yule golikipa wa nani wale tulio mechi ya juzi tuliocheza naye nani huyu? Azamu.
Lazima.
Nimekwambia mpaka leo naye figo zimeenda upande. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani kwamba magoli ninayopiga mimi ni blockbuster one misery. Sasa unashindwa kuwachukua watu wenye hadhi kama hawa, kama akina Max Nzengeli, akina Aziz Ki, unakuja kunipigia ni mimi na Dennis. Nimekwambia yule tunakuja hataonekana katika ligi hii. Ni tulia tarehe 5 wote tukamuonyeshe kazi. Kwani sisi tunaongea sana? Wala hata nimekwambia sisi tunaongea na debe lilokuwa na kitu ndani alipiga kelele hilo. Ila wale wanapiga kelele debe ambao halina kitu chochote ndani ukiligonga mpaka masikio ina
Mashaka, ina maana humuogopi mgeni rasmi siku hiyo.
Nani mgeni rasmi? Siku ya tarehe 5 ni siku ya kihama ndugu zanguni. Siku ya tarehe 5 na wahakikishia kabisa tangia Yanga ianzishwe mwaka 1935. Yaani tangia naikuta Yanga mimi nazao naikuta Yanga haijawahi kufungwa mara tatu mfululizo na watoto wa Mudi. Sasa mechi ya tarehe 5 tunakwenda kucheza kama fainali. Kwa sababu mpaka sasa hivi mimi naongoza ligi kipoint. Ina maana kinini?
Goal difference mapote Naam, 18.
Kimagoli. Point hapa na watoto wa Mudi tunalingana ujue. Kwa sasa atakaye kwenda kumkanda mwenzie au anaongoza. Yaani Simba kinifunga mimi ataongoza ligi akiwa ananizidi pointi 3. 3.
Mpaka sasa hivi yule tunalingana naye pointi, ila namzidi kimagoli. Akinifunga tarehe 5 ananishusha pale juu na kama tayari ananizidi pointi 3. Ila nikimnyoa mimi ina maana nakuwa namzidi pointi 3. Ina maana pale juu hawezi kunishusha tena. Sasa je, mimi nitakubali nirudi chini mabonde kuinama huko? Nasema hivi, siku ya tarehe 5 naomba mashabiki wa Simba kama anataka kwenda Benjamin Mkapa, basi wale washibe na ile bohari ya Muhimbili ya Amana ile, na hisi serikali siku itapiga pesa. Yaani majeruhi watakaozimia, watakao kufa watakuwa hivi hivi. Kwanza mechi hii ni mechi ya kisasi, alafu yenye chuki ndani yake. Sisi tunaelewana? Yaani ni mechi ya kisasi na yenye chuki ndani yake. Mechi ya kisasi tunakwenda kuwauliza goli mbili za Dennis yule mwenye jina jepesi kama Mgogo alinifungaje fungaje? Kisasi cha pili nakwenda kuwauliza yale magoli ambayo yalikataliwa kule Mkwakwani Tanga, wakasema magoli ya Yanga offside, ila tulivyokuja kwa njia ya penalti maisha ni kombolela Butwa kwa wenzio, yule bwana akashinda akabeba lile kombe ambalo lipo kama mbio za mwenge, wakarudi nalo hapa. Sasa tunakwenda kuwauliza yote na hiyo ya nilivyosema kwamba mechi hii ya kisasi pamoja na chuki ndani yake, kwa sababu tunakwenda kuwauliza watoto wa Mudi, hivi uwanja Benjamin Mkapa ni wa watoto wa Mudi au ni wa Watanzania wote? Kwa sababu watoto wa Mudi wakija kwenye mechi zetu tunapiga mpaka SFI kule, wanatoka wanacheka cheka meno nje, mwendo wa ngili. Ila tu watu mashabiki wa Yanga wakienda kwenye mechi zao wanawadunda. Kwa hiyo sasa tunataka tukaonyesha kwamba mpira haupiganwi ngumi kama Tyson, mpira ni chini, pass kwa pass. Hakika tarehe 5 agenda Bwile afe munu. Nimekwambia natoka huku niko fulu masingwamba nikihesabu na goli zangu 3.
Mnyama anakufa tatu.
Nimesema kwa mpira ule watoto wa Mudi ule wa butua butua ule maisha ni kombolela butua kwa wenzio. Nikiwasoma kwenye mechi waliocheza ya mwisho ambao nilikwambia dhidi ya EF, goli la kwanza la Bareke, wanakwambia kama alipewa ile sadaka lawe Amina, mwenye kupata na apate, akaenda kufunga ili mradi alingane magoli na nani? Na mwamba huyo hapa, mguu shetani mguu jini, Aziz Ki aka Funguo. Alafu goli kiangalia hili la pili li ambao alifunga yule anampigaga saruti, si nani wanamuita, si pili, anaitwa Moses.
Moses Pili sio wekundu wa Msimbazi.
Hawamu. Yaani wale watoto wale sidhani hata mjumbe wa nyumba kumi sidhani kama anatambulika. Sidhani kama hata mjumbe wa nyumba kumi mwenyewe sidhani kama anatambulika. Yaani hiyo uamini usiamini. Sidhani hata nani mjumbe wa nyumba kumi sidhani kama anajua.